Nimemuona Bwana. Oh, leo ni siku, leo nimemuona Bwana. Leo ni siku.
Kanisa simameni, kanisa tunaabudu, tunasifu. Siku njema. Nimemwona Bwana. Leo ni siku njema. Nimemwona Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitatumia Kiswahili kwa sababu wengine tumezoea Kiswahili na Kidawida. Wacha niseme kwamba potea siku nyingi ngera mwaka dogo kusie. Ndeka na Mulungu wanibonyera. Simona niko na mtoto. Hey, sasa hiyo ndio ilinificha nikawa naomba. Nashukuru mama Reverend kwa maombi mmetuombea wazee na wengine ambao wanajua nimejificha wapi. So inapolo kwa pokuba ndetamani kucha nabalemo mbonye bada. Undoko kavui udeka kwa mae Kilifi. So nikakada tesiana kimalombi nasukoneka mzinyi nang'ang'ana kweli kweli, lakini Mulungu ko nchi mweri na easy. Batie alipitia mtihani mgumu, alifanya operation ya mtoto huyu, so Mungu alimtetea na akawa ako vizuri. So inapilwa ikansa reshu amde shuri kivele ishi mwaona bana balombelwa bengingia bado kasira Mulungu sire duringi Mulungu nupo isa kila kilambo. So sina mengi kwa bandu bacha lusinishi insimgenyuki mimi hapa hapa inwanya nalaka, lakini nekwaeni nikifikiria huku huwa nasikia nguvu za Mungu zinashuka mahali niko. So mke wangu nakaribisha uongee machache. Kabla nisimnekie, niko na salamu refu mie kwa wazazi wake na vandu vekwaeni videsha mkaribisha mzinyi umwana. So wamerudi asubuhi wakaniambia, ndi dimadivike wewe tutakutuma tu na tikiti mpande pikipiki muende. Kabona vantesia. So vamrogo sana Reverend, wamesema siku nyingine watakuja. Hata wazazi wa umu kwa pamoja amba tutakuja tulombie Mulungu next year. Mulungu adivika pina na cheduone amwenda. Kobo ishikansa shaboneka kwa TV nokonoko. Akubada vele. So kaponeka nako
Asifiwe. Hakuna ambaye anijui hapa. Kwa majina yangu naitwa Fahari. Na niokoka, Yesu ni Bwana. Mtoto wangu ndio yule.
kana ba lakini usia.
Praise God. Praise God once more. My name is Revmina Samando or Mrs. Simon Mwawasi. I'm from Malindi but currently naishi Mkambuni. Be blessed. Na nimebarikiwa na mtoto mmoja, leo sijakuja naye but next Sunday nitakuwa naye hapa.
Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Zaidi ya yote nashukuru Mungu. Mungu amekuwa Mungu, amekuwa mtetezi, amenilinda. Ndio namsalimu nikiwaregeshea shukrani. Pasta wangu uliniombea hata hii majaribu iliponipata, niliambia Mungu iko kazini. Mti ulio na matunda ndio unalengwa na mawe. Karibuni itafaulu. Mungu iko pamoja na mimi, hata niwacha, amenitetea, akatetea watoto wangu. Nazidi kumwambia asante Mungu, sina cha kumpa bila ni kumshukuru, kwa maana ananitetea.
Ninapopatwa na majaribu, Mungu anakuwa pamoja na mimi. Sijaona kujuta, naambia Mungu asante. Kama Yesu aliteswa, hata sisi lazima tuyapitie ndio tupate kumjua Mungu. Nilipata ripoti jana saa 2, nikaambia mtoto wangu hutarudi, hata kama mtoto wako shuleni, wacha niende kanisani. Nikamshukuru Bwana na tuzidi kubarikiwa pamoja. Asante kanisa. Mimi si mgeni, mimi ni wa hapa hapa, nimezaliwa hapa hapa, lakini naishi ndani. Lakini Mungu amekuwa mwema, nimemuona Mungu hata wakati nilipopatwa na hii majaribu, ijapokuwa wataita tusema vibaya, niliona mkono wa Bwana. Alitumia msaidizi mara dhati na akanisaidia. Dadangu nikamwambia usijute, usijute, Mungu yuko pamoja na mimi. Twende kulala kwangu, na amwambia naenda kulala kwangu, shetani hana nguvu. Nimemkataa katika jina la Bwana na sitaumwa. Nitamwambia Mungu anitetee, Mungu anifunike na damu ya Yesu. Asubuhi nikaona rafiki yangu, jioni akaja mtoto wangu from nowhere, ni mkabila lakini ananipenda, ananiona kama mama yake. Akakuja akaniambia, mama, nasikia umepatwa na majaribu, pole mama, pole, Mungu yuko pamoja na mimi. Utakula nini? Chakula ni usijute, utakula na utakunywa. Asubuhi ningaamka ngarudi hospitalini, wakaniangalia mkono, wakakuta mkono umefunga vibaya, lakini nirejelea nyumbani, wakaniambia Jumatatu njoo tukuangalie mkono na wakautengeneza. Na sasa nimeona Mungu amenibariki na amenishikilia. Wakati waliniambia nirudi Jumatatu, nilianza kukemea hizo pepo, nikamwambia shetani.